Hi, kwa majina naitwa Gathiu na kwa hii video tutaangalia kuhusu paper sizes zenye zinatumikanga kuprint. Na zile size nataka tuangalie kwa hii video ni size A3, A4, A5, A6 and DL. Let's get started. So kitu ya kwanza ni ati kuprint lazima utumie karatasi, na unaponunua karatasi huwa zinakuja in form of reams. Na kuna kampuni mingi sana huwa zinatoa hizi karatasi. Hii karatasi inaitwa A1, lakini unaweza nunua karatasi yoyote as long as ni karatasi inafanya kazi vizuri na inaendanisha na mashine yako vizuri. That's your decision to make. So kwa hii lesson tunaangalia kuhusu paper size, na sana sana unapata kwa rim yako inakuambia size ya hiyo karatasi ni gani. Hapa tunaambiwa hii size ni A4 na inatuambia A4 measures 210 by 297 millimeters. So karatasi huwa zinakatwa kulingana na size yenye mtu anataka, lakini hii size ya A4 ndio inatumikanga sana. Na kwa kuprint wakati mwingine huwa inabidi ujipimie karatasi, na ni vizuri kuwa na kitu kama ruler, a ruler, something to measure your papers, ndio ukihitaji kupima size ya karatasi unaweza pima. So ukitumia hii ruler 210 by 297 millimeters, 210 that's the width, 297 millimeters is the height. So ukitumia ruler yako kupima hapa utapata hii ni 21 centimeters. So if you multiply that by 10, that will be 210 millimeters. You can also measure the height or the length, whatever you may wish to call it. But the first is this dimension, and then this other longer dimension is the one that is 207 millimeters. So ni vizuri kuwa na ruler in case unataka kupima karatasi yako. So hii ndio inaitwa A4 size. Sasa nataka tuangalie size ingine zenye huwa zinapelekana na hii A4. Zenye huwa zinapelekana na hii A4. Lakini kabla tuende hapo, ningependa pia kuongea kuhusu bahasha. Juu mara mingi unapata kila karatasi huwa inakuja na envelope yake. So hii envelope imetengenezwa ama imetengenezwa hii karatasi ya A4. Yenyewe ni kubwa kidogo kuliko A4, but this is what we call an A4 envelope. Juu unaweza weka ina fit karatasi ya A4 hapo ndani vizuri. So A4 kazi yake ama vile inatumika kuprint almost everything is printed in this A4 size. Lakini pia kuna size kubwa kuliko A4, and I want us to compare it with the A4 is the A3 size. A4 tumesema ndio the most common, lakini sasa hizi karatasi tuna discuss kwa hii lesson unaona zinapelekananga na A4 in this way. A4 unapata A4 mbili zinatengeneza A3. So ukiwekelea A4 moja hapo na A4 ingine hapo, unapata hizo two A4s make an A3. So A3 ni kubwa kuliko A4. So Hii ni kumaanisha ukitaka kutengeneza booklet ya A4 unatumianga A3, unaweza step hapa katikati after kuprint, alafu unaikunja unapata booklet yako ya A4 size. So unapata hiyo ni size ya A4. So it's A3 folded. So printer mingi huwa zinatumia hii karatasi ya A4, lakini karatasi ya A3 huwa unahitaji kuwa na printer kubwa ndio iweze kuhandle hii karatasi ya A3, uweze kuprint na A3. Of course kuna bahasha ya A3 hii size. So hii imetengenezwa vile hii karatasi yako ya A3 bila kuikunja inaweza fit kwa hii bahasha. So mtu akikwambia nataka bahasha ya A3, usishangae. A3 envelope fits the A3 paper size. Haya, so A3 is A4 times 2. Then kuna hii size ingine after the A4 size, now we are going downwards. Kuna hii karatasi ya A5. Now A5 nayo inakuanga nusu ya A4. So hii ni A4. Tunaweza ekelea A5 mbili, moja hapo, ingine iko wapi? Iko hapa. So unapata A5 mbili ndio A4. So A4 ikikatwa ama ikikunjwa hapa katikati unapata size ya, tuseme uikunjie hapa, unapata size ya A5. So that means kama unataka ka booklet kadogo ka A5 unaweza print kwa A4, alafu una step hapa katikati, unakunja, unapata an A5 booklet ukitumia A4. Lakini pia kama unataka kuprint kwa A5 unatakata tu A4 yako mara mbili juu utapata ati karatasi ya A5 ati kwa soko, utapata tu A4. Ukitaka A5 unaikata mara mbili ndio upate A5. Sasa A5 ni karatasi huwa inatumika, iko na matumizi yake. One, unaweza kuwa ukitaka, hutaki ka document kakubwa, unataka tu ka document kadogo, na unapata kama hii Airtel imetumia hiyo size ya A5 kuprint haka ka leaflet the information. So there is one way you can use this A5 kama hutaki kitu kubwa and you need to communicate some information. Na pia hii size inatumikanga kutengeneza kitu kama kadi. So tuseme kama unataka kadi kama hii, this is size A5. So unachukua A4 yako unaikata mara mbili unapata A5. Hii ni kadi nilikuwa nimetengeneza ya my pre-wedding na ni size mzuri. It's a good size, it's a big card. Ukiwa umepatia mtu anaona ni kitu mzuri umempatia. So hizo ndizo uses za A5 size. Of course you can use, unaweza print anything kwa A5 as long as unaona inapelekana na hiyo size ya karatasi. Pia kuna bahasha za A5 na zinakuanga hii size. This is the A5 envelope. So A5 unaweza iweka So that's the A5 envelope.
So as you can see, pia bahasha zikitengenezwa zinatengenezwa with the paper sizes in mind. Haya. From A5 kuna A6. A6 nayo, as you might have guessed it, ni inakuanga nusu ya A5. So hii ni A5 size. Ukikata A5 mara mbili unapata A6. You see that? 2 A6 make an A5. So that means 4 A6 make a what? They make an A4. Wonderful. 2 A6, I mean 4 A6 make an A4. 2 A6 make an A5. And 2 A5 make an A4, 2 A4 make an A3. Sasa kuna matumizi ya hii A6. Kama nimemwonyesha hii kadi, nimekuonyesha hii kadi, unaweza taka a smaller version of the card. Na unaweza kuwa unataka kadi size hii, size ya A6. Bado ni kadi decent and actually inatumika sana sana. Tunasema sitaki kadi kubwa, nataka kadi kadogo kazuri. So hii ni kubwa, lakini sasa ukikata mara mbili unapata A6. Na pia A6 inakuwa na size mzuri na inasomeka kenye iko ndani. So hii A6 utapata sana sana inatumika ku print kadi kama hizi, lakini haimaanishi ati lazima uprint kadi kama hii, ama kazi ya A6 tu ni kuprint kadi kama hii. Obviously, or of course, you can use this A6 paper size kutengeneza kenye unataka. Ukiona kitu inaweza fit hapa, maybe you just want to pass a little information, unaweza print kwa karatasi ya A6, alafu you will just pass it. So that's the A6 size. Sasa vile tumeangalia, unapata A4, kuna hii karatasi ya A4, na of course tumeona A4 kama ni A5 inakuwa na mbili. Wakati mwingine unapata ukidesign kitu si lazima udesign ati kwa karatasi ya A4 alafu ati unaigawanya ukate baadaye. Unaweza design na size ya A5. Wewe utachukua tu karatasi yako ya A4 uikate mara mbili uprint na karatasi ya A5, badala ya kudesign kwa karatasi ya A4 alafu uitoe alafu sasa ukate baadaye. But it's your choice to make. So if you are printing kama kadi kama size ya A6, you can choose either udesign kenye unataka kutoa na hii A6 kwa karatasi ya A4 alafu ukate baadaye ukishaitengeneza, ama unaweza kata kwanza ukuwe na A6 zako alafu sasa uprint kwa hii karatasi ya A6. And I would advise, badala ya kukata karatasi after kuprint chenye umeprint, it is better that you first cut the paper and then print. Juu pia kama margins, unaona kama hii margin ya white iko hapa, if tumeprint na karatasi ya A4, unaweza pata kama hii kadi nilikuwa nimeprint na karatasi ya A4 alafu nikakata, because that's the way I had designed it. Lakini sasa kuna kitu nataka uangalie hapa. Ukiangalia hapa mahali nimekatia hapa, hii space sio hii, Hii space iko hapa hapa, hii margin ya white ni kubwa hapa, lakini hapa ni dogo. You see that? Because hiyo card nilikatia hapo katikati. Size ya A5, A5 nikaikatia hapa katikati, so unapata ile space iko, hii border iko hapa mwisho, hii border iko hapa mwisho, na lakini hapa mwisho kuna space kubwa. So it's always best kata karatasi yako kwanza and then uprint kwa kenye una print kwa A6. Sasa ile ya mwisho nataka tuangalie ni kitu inaitwa DL. Sasa DL is, it is not a half, it's not a quarter, it's a third of an A4. And I have an example here for a third of an A4. So hii ni A4, hii ni karatasi ya A4, lakini tumeidesign, imedesign hii brochure. It's a church brochure of AIPC St. Paul Gakendu Church, where I go to church. So unaona hii brochure nimeidesign nikaigawanya mara tatu. We have this part, this part and this part. So this, a third of this, ama ukikata hapa hii size ndio DL. So ukishaikunja hivi sasa inaitwa, that's the DL size. DL size pia inatumika kutengeneza card za harusi. Card kama hii. There's a card for, sorry, card that is designed for my wedding. Is the same size, DL size. So ni A4 yako unaidesign inakuwa that DL size. So this is A4 size, of course. So niweke hivi, hii ni A4 size, alafu sasa imedesigniwa into a third of this. So unaikunja namna hiyo inakuwa kadi, na pia unaweza add some design here. Nazikata na hii serrated scissors. So this is just the DL size. I mean, hii ni A4, naikunja mara mbili. So unaweza weka ka design kama hako. So ukikunja hiyo kadi inakuwa something that looks decent. That's what you call the DL size. So DL size, as you can see, kazi yake unaweza tumia kutengeneza kadi kama hii ya harusi, unaweza kutengeneza brochure. Actually hadi brochure mingi za shule zinakuanga zina DL size. Unapata shule, especially sasa wakati shule zina advertise, zinataka wanafunzi waende kwa hizo colleges zao, unapata hizi ndizo wana distribute. So the name of the college, alafu hapa inaanza kukuambia the courses that are offered, the fees, the everything. Of course sasa pia hii DL size iko na bahasha yake, and this is what you call the DL envelope. So unaweza ukishakunja karatasi yako ya A4 into thirds, unaweza iweka kwa hii bahasha ya DL. Na in most cases hii DL unaweza itumia pia kukunja barua. Unataka kutumia mtu barua but you don't want to use the A4 envelope because of the size. A4 ni kubwa. You want something small. You want something Ka package kadogo. So unapata unakunja karatasi yako, whichever, it doesn't matter the design that umetumia, unaikunja alafu unaiweka kwa this DL envelope. So pengine unauliza kwa nini, kwani A6 hainanga bahasha? Ndio tumeongea mambo ya A6. Well, kuna bahasha pia zinakuanga za A6, but they are not so common. Usually the common envelopes zinakuanga za, unapata ni A4. Kuna bahasha za A3, kuna bahasha za A4, kuna bahasha za A5, A6 not so common but ziko, and then you have the DL size. So those are the sizes of papers, and they are actually the most common. Na utapata ndizo utakuwa ukitumia ukifanya printing yako, utakuwa ukitumia hizi karatasi sana sana. So basically, a recap on all that. A3, 2 A4s equals an A3. Ukichukua A4 uikunje mara mbili unapata A5 mbili. Ukichukua A5 uikunje mara mbili unapata A6. Ukichukua A4 uikunje mara ngapi? Ni mara mbili, lakini sasa unaikunja in thirds unapata DL size. Now it's good to know that when printing, most printers ina print A4, lakini hiyo ni kusema the maximum it can print. It can print a maximum of A4, lakini pia inaweza print A5, inaweza print A6, it can also print DL. Kama printer yako ni ya A3, kuna printer kubwa ya A3, ni kumaanisha A3 is the largest size it can print, lakini pia inaweza print A4, A5, A6, and it can also print DL. So that's it about paper sizes. I believe you have grasped something kuhusu karatasi and the various sizes. Asante sana kwa kufuatilia na kuwatch video, na kama imekusaidia, imekuelimisha, please consider subscribing to my channel, like the video, comment, like, share, anything that can promote this channel. We appreciate. Thank you.